Hello, habari ya wakati huu wapendwa watazamaji, naitwa Tabibu Lois. Karibu katika chaneli yetu pendwa. Katika chaneli mpendwa mtazamaji, hatubagui dini ya mtu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Mhindi, kikubwa unatakiwa ufuate sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yaani imani na matendo. Unaamini kitu alafu unafanya kitendo cha imani, alafu unasubiria nguvu za universe zikupatie ulichoamini. Leo kuna ushuhuda mmoja nimeushare TikTok na YouTube. Kwa upande wa YouTube ukienda katika community utaona kuna ushuhuda mmoja nimeweka pale, lakini pia ninapokea simu za aina hii nyingi sana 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 sana. Huyu mtu aliyenitumia hii message, huo ushuhuda ndio share, yuko nchi za Ulaya, ameolewa huko, lakini anasema mambo yake yamekuwa yakiharibika sana toka amefika huko, yeye na ndugu zake na watu wake. Sasa wanashindwa kujua katika familia yao kuna shida gani. Sasa akawa ameona video yangu katika YouTube. Alivyoona video akaamua kuchukua mkojo wake wa alfajiri akajipaka mwili mzima, akajimwagia mwili mzima. Yeye anasema alijipaka, halafu mwingine akanywa kidogo akalala. Naona unasubiri kidogo na kauka unalala. Baada ya kuwa amelala akamuota mama yake mzazi, na huyo mama yake mzazi alishafariki tayari. Akamuota mama yake mzazi amebeba gunia, lakini hilo gunia limejaa majoka makubwa. Majoka makubwa. Halafu mama akafika pale akawakuta watoto wake wote, akayamwaga pale uwanjani pale wanapoishi. Baada ya kuwa ameota ile ndoto akashtuka, akaniuliza. Nimeshare hiyo message ila nimeicrop kidogo, nimekata kwa sababu ilikuwa ndefu sana. Basi akaniuliza, "Dokta, hii ndoto ilikuwa ina maana gani? Mbona mama yetu alishakufa na kwa nini muote yeye kabeba majoka makubwa na haya majoka yanatishia kutumeza?" Maana anasema alikuwa anatishia kummeza yeye na wadogo zake na watoto wake. Nikamwambia maana yake ni kwamba mama yenu alikuwa na uchawi mkubwa, umetumia mkojo universe kakuonyesha. Mama yenu alikuwa na uchawi mkubwa, ameacha mizimu pale nyumbani. Na kumbuka majoka katika hata ulimwengu wa mwili ni vitu vya hatari. Nyoka akikugonga, akikuuma, akikung'ata, ana sumu kali sana mpendwa mtazamaji. Nyoka ana uwezo wa kummeza hata mnyama yoyote au mtoto. Kwa hiyo nyoka katika ulimwengu wa kibinadamu kawaida ni kitu cha hatari sana. Basi sasa unapokuwa na wewe katika familia yenu unapitia vitu kama hivi, wakati mwingine unapitia malaana, mamikosi, mabalaa, kumbe ni matambiko yalifanywa na wazazi wako wakafa. Sasa yale matambiko yanakuwa hayafuatiliwi tena. Hayafuatiliwi tena, hayana mtu wa kuwapa kasadaka, hayana mtu wa kuwapa kafara. Kwa hiyo yataua wewe, yataua watoto wako, yataleta mikosi. Unashangaa watoto wako walikuwa na akili, wanavuta bangi, wanakuwa malaya. Yataua biashara zako, yataua ndoa zako. Kumbe chanzo ukiangalia ni, na ndio maana wanasema sana mara nyingi, jifunze sana kufungua jicho la tatu. Hapa jicho la ndoto, uwe unaota kila tatizo linalokuja uliote kabla na unaliharibu. Ama unapokuwa katika matatizo makubwa, uote ujue chanzo ni wapi. Chanzo ni wewe mwenyewe ama chanzo ni katika mashina uliotoka, yani kwa wazazi wako, bibi zako, kwa sababu kuna laana zingine zinafuata familia. Unakuta wazazi walikuwa wanafanya matambiko, lakini nyie watoto hamjui na hamkushirikishwa kwa chochote. Sasa leo nitafundisha nguvu ya kutumia kitunguu swaumu, kujua nini chanzo cha matatizo yako, ya watoto wako, ya biashara yako. Na kitunguu saumu nimeshafundisha katika video kwa watu wa TikTok kuingia YouTube. Kitunguu saumu kina nguvu za kiroho. Pamoja na kwamba mnakipikia chakula, lakini kina nguvu za kiroho, kina uwezo wa kuonyesha maono. Sasa utatakiwa uwe na kitunguu saumu garlic. Iko hivi. Punje ni kama hizi. Punje 7. Kitunguu saumu punje 7. Mungu aliviumba hivi vitu vitusaidie. Nakumbuka ninatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata sokoni. Utatakiwa uwe na kitambaa cheupe, cheupe kisichokuwa na doa hata moja. Kama hauna, naenda hata duka lote la nguo, kata vile vitambaa vya shule vile vya wanafunzi, cheupe. Kitambaa cheupe kama hiki. Tafuta size ya handkerchief, kisiwe kubwa sana, size ya reso, handkerchief. Halafu utachukua hivi vitunguu saumu punje 7. Utaactivate. Utapulizia pumzi yako mara 3, sugua kidogo, usivimenye.
Ukivimenya umeharibu. Weka katika handkerchief yako nyeupe, hakikisha isiwe na rangi yoyote, nyeupe pure pe. Utaweka namna hii, halafu utamwomba Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe katika ndoto na maono haya matatizo unayopitia. Unataja matatizo unayopitia, labda huolewi, huzai, umeshahangaika kila mahali, biashara zinakufa, unaweka mtaji mkubwa, biashara inakufa, chochote, ndoa yako ina vurugu. Halafu funika kitunguu saumu hii nanilii hii ukisha, na kumbuka kuactivate mara nyingi usiku. Usiku kuanzia saa 6 usiku, ukiweka saa 6 usiku ni vizuri zaidi ili ulale wote. Funika, kifunge mara moja tu na kifunga, halafu weka chini ya mto, pilo, chini ya mto unaolalia. Kwa Kiswahili kuna Wakongo kidogo inawachanganya. Nikisema mto wanamaanisha river, hapana, namaanisha mto, pilo ile ya kulalia. Unaweka chini ya mto, mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa sababu nitaona. Ukishaweka chini ya mto, lalia kwa muda wa siku 7. Chukua karatasi ndogo au kalamu, andika ndoto zote utakazoota ndani ya siku 7. Siku ya 8 kitunguu saumu hakina kazi, kitupe. Ndani ya siku 7 Mwenyezi Mungu atakuonyesha chanzo cha matatizo yako. Lakini kumbuka kitunguu saumu hakitaki ngono. Usifanye kabisa tendo la ndoa wakati unatumia remedy ya kitunguu saumu. Kama mnalala mlale tu kama kaka na dada, lakini usijaribu kufanya tendo la ndoa. Kufanya tendo la ndoa universe inaweza isikupatie. Sasa utakapoota, labda kwa mfano ukaota chanzo cha matatizo yako labda kilianzia nyumbani katika mashine ulikotoka kwa wazazi wako, usiulize mtu yoyote, hata kama ni mtu yoyote unamjua usimuulize. Unachotakiwa kufanya ni kuharibu ile laana. Namba 1, kama umemuota mtu kwa sababu yeye hujui kwao, umemuota mtu ndio chanzo cha matatizo yako, chukua limao au ndimu, jisugulie mwili mzima, sema nakataa hii roho. Sugua mwili mzima, ikiwezekana chukua na mkojo wako, jimwagie mwili mzima ile laana. Ukaa na ule mkojo au kitunguu saumu au ule limao kwa muda wa masaa 2. Kataa zile laana ambazo zimetoka huko, ambazo ndio zinakusababishia matatizo, kwa sababu kila kitu kinakupata wewe kama mwili wako ni mweupe. Halafu kama ni nyumbani, labda wazazi wako ndio walishasababisha ama wakafa, ukipata nafasi nenda kule nyumbani, nyunyizia chumvi ya mawe pale nyumbani. Lakini kama umeota ndoto za kifo kama hizi za majoka, maana nyoka anaweza akakuniga akakuua, ama akakung'ata akakuua, ama ukakatwa kiungo kwa sababu ya kung'atwa na yule nyoka. Unachotakiwa kufanya, kitu kinachoharibu vifo ni damu ya kondoo. Damu ya kondoo kwa Wakristo, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Musa wakati anawatoa wana wa Israeli Misri, Mungu alimwambia hakuna kutoka mpaka mchinje damu ya kondoo na mpake katika miimo ya milango. Damu ya kondoo inapochinjwa inaharibu uchawi wowote uliofanywa ardhini, uliofukiwa ardhini. Utachinja ile, utamweka ile kondoo atalala pale kwa masaa 12, yani usiku mmoja upite. Alfajiri saa 10 au saa 11 amka, unamwekea mle mkono ile kondoo, halafu omba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kuanzia leo laana ambazo zimesababishwa na wazazi wangu, mabibi zangu, mababu zangu, ambazo zinaanzia hapa katika ardhi hii, kuanzia leo Mwenyezi Mungu na kuomba kwa nguvu ya damu ya kondoo ziondoke. Yule kondoo achinjwe, ile damu isambazwe pale, muiache ikaukie pale, nzi waje wale, sisimizi waje wale, wanyama waje wale, msiifukie. Nyama itakayopatikana iliwe yote kwa siku moja, isibakizwe. Ama unaweza ukawapa maskini, lakini hakikisha unampa kidogo kidogo ili wasiibakize, iliwe yote kwa siku moja. Basi hiyo ndio nguvu ya kutumia damu ya kondoo kuharibu laana zozote ambazo zimesababishwa katika familia, katika ukoo. Lakini kama zimesababishwa na mtu ambaye hupajui kwao, fanya hiyo remedy niliyokuambia. Ogea maji ya limao, jimwagie sana mkojo wako, fanya zoezi kwa muda wa siku 7. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbusha kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na wakati mwingine network inakuwa sio nzuri, ama nakuwa niko safarini, ama simu yangu inakuwa busy sana, unanikosa, tafadhali andika message, nitaiona. Message ya kawaida au WhatsApp. Kwa mtu uliyeko nje ya Tanzania, usinitumie message ya kawaida, njoo moja kwa moja WhatsApp. Kwa sababu mimi sina uwezo wa kutuma nje ya Tanzania, labda unitumie kwenye WhatsApp. Ukija online WhatsApp nitakujibu chochote. Na unapoandika message, andika message moja tu, elezea tatizo lako. Sio mtu unaandika message 5, kidogo inakuwa ni changamoto, zingine inakuwa sizijibu. Usitume voice call, voice note, message ya sauti, kwa sababu unapokuwa unasikiza message ya sauti simu zangu inaingia, kwa hiyo nashindwa kukujibu.
Ni bora ukanipigia simu ama uandike message WhatsApp. Basi lakini pia tunashughulika na magonjwa sugu mbalimbali. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa karama nyingi, nina uwezo wa kutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Na madawa yote Tanzania tunatuma ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, ugumba, PID sugu, UTI sugu, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 mpaka 4. Uvimbe ni wiki 4, inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja inakaa kawaida kabisa, inakaa normal. Tuna dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka ama umepigwa stroke kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe, pekee jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani, dozi ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa watu ambao wanaugua ugua. So dawa kwa ajili ya kifafa, hii dawa ya kifafa inafanya vizuri sana, au kama una mtu unamfahamu anaumwa ugonjwa wa kifafa, dozi ya mwezi mmoja anapona. Ataanza kuona matokeo baada ya siku 10, ataacha kuanguka baada ya siku 10. So dawa kwa ajili ya asthma, pumu, pneumonia na kutibu kwa wiki 3, mafua sugu, kikohozi sugu na kutibu kwa wiki 2, unapona kabisa. Kwa yale ambao hupendi kuwa mnene au mzito, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri. Bawasiri wakati mwingine ukishaona unakuwa na shida shida ya bawasiri, hizo unafanya kazi za ukaa sana ama kinga zako za mwili sio nzuri. Dozi ipo, dozi ya wiki 2 utapona. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya figo. Figo, matatizo yote ya figo. Tuna dawa kwa ajili ya ini, hatua ya kwanza, ama umepimwa ukakutwa na hepatitis ndani ya damu, utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja kapime. Watu waliochanganyikiwa kwa ajili ya madawa ya kulevya kama bangi, amechanganyikiwa, amekuwa kama kichaa, awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa, dozi ya wiki 4. So dawa kwa ajili ya mvuto, upendo na kila mtu, mvuto kwa ajili ya pesa, mvuto wa pesa na mali, lakini pia mvuto wa kupendwa, unataka upendo, ukiingia mahali upokelewe kama mfalme au malkia. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata. Lakini pia tunayo dawa ya kwa ajili ya kuharibu limbwata, kama utaona mtu ananyanyasika au unajiona unakuwa unampenda mtu lakini anakunyanyasa na kutesa, tunaiharibu limbwata ndani ya siku 7. Na kwa hapa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, utapokea ndani ya siku 2. Nje ya Tanzania, nje ya Afrika, duniani kote tunatuma dawa ndani ya siku 7. Kwa watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile picture, na ukienda pale kwenye profile picture ukikliki inaishia na 085. Hiyo ndio namba yangu. Kwa watu wa YouTube namba yangu pia inaishia 085. Ukiklik picture, nenda kwenye pale kwenye maelekezo ya picha, naitwa Tabibu Lois. Search TikTok Tabibu Lois, YouTube Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Bye.